Nimekutana na hii video ya Dogo Rema akiwa anaelezea hali halisi ya maisha yake alipotokea na ni changamoto gani ambazo yeye binafsi alizipitia kabla ya yeye kufika hapa. Yaani mpaka sasa hivi yeye amefika hapa na watu wengi kumfahamu na sasa hivi kutrend sana kwenye mitandao, na kuna changamoto nyingi ambazo binafsi yeye anasema amezipitia. Sasa mimi sitaki kuwa muongeaji sana, nataka nikuonyeshe hii interview ambayo amefanya Dogo Rema akiwa anaelezea hali halisi ya maisha yake alipotoka na changamoto gani ambazo amepitia na ni watu kutokumwamini, vitu vingi ameviongelea. Angalia hii video hapo.
Bungo pale mimi nimelala sana pale darajani.
Pale kwa wale watoto ambao wanahitaji msaada.
Pale nimelala pale sana, nimeshinda sijui wapi. Beach Mbezi nani beach kule kwa safi kule baharini kule nimeenda sana. Unaona? Yaani ni historia kubwa sana, ni ndefu sana ya maisha yangu. Ni ndefu, nilishindwa nikafeli. Naona nikarudi tena nyumbani, kurudi nyumbani mzozo hivi na hivi, umeenda kutafuta hakuna chochote ulichopata, eti mziki mziki. Wengi hawakuamini. Yaani hapo nakwambia hakuna ambaye mimi aliyenisupport katika maisha yangu bila mimi mwenyewe. Hakuna hata mzazi, yani kwanza wazazi wangu hakuna ambaye aliyenikubali. Ila mtu aliyenielewa kidogo, sio kivile, kidogo ni mama. Hata mama mwenyewe alikuwa anasema anapoteza muda, atakiwa nitafute pesa. Ila mimi niliamini sana kwa kila ambacho mimi ninachokitafuta kinaweza kunibadilisha au kuniweka katika sehemu fulani. Ndio maana sikuchoka kupambana.
Okay, hiyo ndo video ambayo binafsi imenigusa, maisha ambayo Dogo Rema ameyapitia kabla ya yeye kufika hapa. Na hii ni mfano tu ya vijana wengi ambao wanaoyapitia mtaani na mpaka kufika hapa. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tunapaswa tusikate tamaa. Lakini huu ni mfano tu wa Dogo Rema, lakini tukiangalia kwenye moja kati ya interview ambayo pia alishawahi kufanya Harmonize pia alishawahi kusema kwamba yeye ameshawahi kulala stendi na vitu kama hivyo, alishawahi kuuza maji, alishawahi kuwa machinga, the same to Ibra. Lakini pia kwa Diamond Platnumz yeye mwenyewe pia alishawahi kusema kwamba alishawahi kuwa mpiga picha. Kwa hiyo haya ndio maisha halisi ya watu ambao wanapambana hasa kwa upande wa wasanii kama vile alivyokuwa Dogo Rema. So mimi nadhani ndo wakati wake huu wa kuhakikisha kwamba ana maintain sehemu ambayo yupo, lakini ni wakati wake wa kuvuna yale matunda ambayo aliyapanda ya uvumilivu, lakini ya hustling zake ambazo amezipitia. Hii ni moja tu kati ya video ambayo nimejaribu kuonyesha ni jinsi gani wa hao wasanii wetu au watu ambao wanafanikiwa ni sehemu gani wametokea. Je, nini maoni yako juu ya hii video ambayo ya Dogo Rema ameiona? Unadhani yeye mpaka sasa hivi anastahili kuwa hapa kutokana na hustling ambazo amezipitia? Je, unadhani wakati sahihi kwake wa kupata matunda ambayo ameyapanda kwa muda mrefu? Drop comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo. Naitwa Tony. Usahau tu pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Bye bye.